Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nzuri, siku ya Jumamosi yenye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika Qur'an programu yetu nataka nikufundishe kitu muhimu sana katika hukumu za Qur'an, ahkamu tajwid. Jambo hili ni nini? Tunasema tujifunze ahkamu hiyo inaitwa alqalqala. Hukumu ya qalqala maana yake ni nini? Ya kugonga. Katika Qur'an kuna hukumu hiyo hapo, herufi za qalqala, tunasema hurufu alqalqala. Hurufu alqalqala zinakusaidia wewe kuongoza namna usomaji wa Qur'an, ndio tajwidi inavyotutaka sisi. Sasa basi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho tuzifahamu hizo herufi za qalqala ni zipi, herufi za kugonga, na tunasoma vipi, na zinapokuwa wapi, mazingira gani tunazigonga. Herufi zenyewe ni hizi hapa, ni qaf, ta, ba, jim na dal. Herufi tano. Ukizikusanya katika neno moja tunasema qutbu jaddi. Sawa, herufi tano, qutbu jaddi. Herufi hizi tunaziwekea hukumu yake, tunazigonga, tunazifanyia kalkala muda gani, wakati gani? Ni hivi, herufi ya kalkala, ili iwe ni herufi ya kalkala, muhimu iwe na sakna, muhimu iwe na sakna. Manake ikiwa katikati tutaifanyia kalkala ambayo itakuwa ni kalkala ndogo hiyo ikiwa na sakna, na pia mwishoni tutaifanyia kalkala ikiwa na sakna. Lakini unaweza kujiuliza swali moja, unaweza kukuta mwisho hakuna sakna, herufi labda ni a imekuja Qur'an, lakini mwisho hakuna sakna. Yes, swali zuri. Ikiwa mwisho hakuna sakna, maana yake kwenye Qur'an, msomaji wa Qur'an ukitaka kusimama, tunasema hukumu ya tajwidi ni sharti usimame kwa sakna, tunasimama kwa sakna. Hivyo basi hiyo sakna ambayo tunasema nayo tutaihesabu ni sakna, ndio maana inatokea nini? Qalqala. Lakini sisi sehemu zote tunasema kwa sakna jamani, eh? Ikiwa kuna hukumu zingine haihitaji kusimama kwa sakna, si jambo letu kwa leo. Twende moja kwa moja katika mfano wetu wa aya ambayo tumeichagua. Mfano Sura Buruj, tuiangalie qalqala ipo vipi. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, was-samai dhatil buruj. Umeona? Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud, wal yawmil maw'ud. Umeona hapo sikika? Hii inasikika de, hiyo ndio qalqala. Sawa. Tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Wala usiseme tabbat yada abi lahabin wa tabba, kwa sababu sawa herufi itakuwa imesikika ya qalqala, lakini utakuwa umesoma kwa fatha. Je, kusoma kwa fatha katika mazingira hayo ya tabbat yada inafaa? Haifai, kwa sababu mwisho kuna fatha kama kawaida. Kwa tutasema kwa sakna, tutasema hivi tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Sawa, ipo mifano mingi. Chukua mfano huo na hizo herufi hizo kazifanyie kazi katika Qur'an. Herufi al-qalqala nikutajia ni qaf, ta, ba, jim na dal. Herufi zipo tano hizo zinapatikana, zinaitwa herufi al-qalqala. Wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Usije ukasema wa shahidin wa mashhud ukaimezea, hapana. Yaani ukaita kidogo wa shahidin wa mashhud, sivyo hivyo, bali wa shahidin wa mashhud, unaigonga kama hivyo. Qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud. Kama utakuwa na swali kuhusu herufi ya qalqala hujazielewa, tutafuta namba 0674903533 tuweze kusaidiana. Hiyo inaitwa hurufu qalqala, muhimu sana. Yeyote atakayesoma Qur'ani bila hivyo hatakuwa anakosea kabisa. Basi chukua hukumu hii ifanye kazi, tutafute namba hiyo hapo tuweze kukusaidia. Sina la ziada, nilikuwa na mwalimu Ibrahim Maro kutoka Islamic Lecture katika kitengo cha Qur'ani program. Kuwa nasi tujifunze Qur'an zaidi, lakini usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari kama hivi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ma'as salama.